Mtazamaji, tunakubless exclusive interview hapa na MC Babu Ayubu. Ni mtu ambaye ameitumikia tasnia kwa muda mrefu, amefanya mengi makubwa, lakini pia sauti zake zimetumika baadhi ya nyimbo au sehemu tofauti tofauti, na pia jingo tofauti tofauti amezifanya maarufu katika redio mbalimbali. Amefanya vitu vingi sana kwenye tasnia. Huyu hapa leo Babu Ayubu, mambo vipi?
Naam, safi ise.
Poa.
Niko poa kabisa yani.
Naam, habari bro.
Mungu anasaidia kwa kweli, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Niko poa kabisa.
Hatujaenda mbali kwanza, hebu tupe jingo moja, watoto au wakubwa ambao wanatazama interview waweze kufahamu kweli huyu ndiye ambaye amefanya hii jingo.
Ndugu wananchi, kuna mtu ana swali kutoka kwa mgombea? Nauliza hivi, kuna mtu ana swali? Ya jamani, maafande, afande Miraji, afande Mzafaru, afande nani macho, kikao kimeahirishwa.
Hatari sana.
Yes.
Bwana, idea kwanza ilikuwaje? Tuanzie hapo. Kwa nini umefanya sana kazi na Professor J kwa kipindi chote hicho?
Kwanza kufanya kazi na Professor J naweza nikasema kwamba Mungu, yani naweza kusema kwamba uko upande wa Mungu kwa sababu Professor J hata nyimbo zake zinaishi, zitaendelea kuishi na bado zinaishi. Na kwa kweli naweza nikasema kwamba najisikia furaha kufanya kazi na Professor J kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anakuwa na mawazo, ukikutana mkikaa naye, mkitengeneza content, mnatengeneza content na ni vitu ambavyo vinaelimisha jamii kwa hususan kwa kipindi kile na mpaka sasa, na ndio maana nilivutiwa zaidi na yeye, japokuwa nilifanya kazi nyingi nyingi tu tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti na project zangu tofauti tofauti.
Kuna mtu alikuunganisha na Professor J au mlikutana wapi kwa mara ya kwanza?
Professor J nakumbuka kwa mara ya kwanza zamani kulikuwa kuna talent pale Kinondoni ambayo ilikuwa inasimamiwa na kina Sogi, P-Funk, Solo Thang. Pale Kinondoni, sijajua panaitwa karibu Kinondoni makaburini pale hapa juu, anyway jina limenitoka kidogo. Baada ya pale Professor na P-Funk akawa ameniona pale, alivyoniona pale akaniuliza nakupata vipi, nikamwambia niko Makongo. Na alivyoniambia kwamba napatikana pale Makongo, akawatuma akina Feruzi, kipindi kile kina Feruzi na Daz Baba ndo walikuwa wanajiandaa ili wanatamani kutoka. Kwa hiyo akapewa field kwamba wanitafute kunifuata Makongo ili watakaponifikisha pale na wao waweze kupata nafasi angalau ya kwenda kurekodi wakati wanafukuzia nao waweze kurekodi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba nilianza kusikika baadaye ndipo na kina Mungu alivyosaidia wakina Daz Nundaz nao wakaja kupata nafasi ya kurekodi na P-Funk.
Okay, sasa tuzungumze maisha ya Babu Ayubu. Upo kimya sana na isitoshe sasa hivi tasnia imechangamka sana. Mambo yamewiva upande wako, tunakuona upo kimya sana. Tatizo ni nini hasa? Tueleze kwa urefu zaidi, shida ni nini hasa? Tunaona vijana sasa hivi wanapiga maokoto, wananunua magari mazuri. Babu Ayubu imekuwaje? Yuko wapi Babu Ayubu? Mashabiki zako wanataka kufahamu ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi naweza kusema kwamba kipaji cha mtu hakifi, na ndio maana walio wengi wanasema city, vumbi la mkuu wa kituo. Mimi napenda kuitwa mkuu wa kituo kwamba city ya mtu vumbi, yani city kama ni city ya mtu anakunguta tu vumbi anakaa tena pale. Kwa hiyo ni kwamba anyway, unaweza kusema kwamba labda nimepotea, lakini nilikuwa na maono tofauti tofauti, labda pengine wenzangu tofauti na wenzangu wengine ambao labda walikuwa hawajaelewa. Mimi sana sana kwa sababu nilikuwa napenda sana kusoma, ambapo nilibahatika kwenda kusoma degree ya sociology. Baada ya degree ya sociology ikawa hii masters ya masscom. Baada ya mambo ya masters ya masscom, lakini ikawa nimejikita zaidi kwenye kutengeneza matangazo ya majingles, matangazo ya mitandao, lakini alikadhalika nikawa nimejikita zaidi kwenye kuwa MC. Kuwa MC kwa maana master of ceremony, kwenye maharusi, vipaimara, shughuli mbalimbali, na saa nyingine mpaka kwenye misiba, njaa zikikaba njaa ina bouncer. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba labda kidogo nilikuwa sikuwa makini kivile, lakini ni kwamba nipo naendelea kufanya kazi, nipo na sasa hivi wategemee kwamba Babu Ayubu anaamka upya, hususan kwenye mambo ya media. Yes.
Sawa, unasema wakati P-Funk anawapa mtihani wa kina Feruzi waweze kutafuta wewe, na wewe ndio ulipopata nafasi ya kwenda, na wao ndio walipopata nafasi ya kwenda kurekodi. Ulipofika kwa P-Funk, ni kitu gani cha kwanza ambacho mliongea mpaka kufikia hatua ya kufanya kazi na Professor J na mpaka kuwa Babu Ayubu? Sababu kabla hapo ulikuwa usikiki kabisa na ulikuwa hujulikani katika Tanzania, yani Tanzania sasa ulikuwa hujulikani.
Amini msiamini, ni kwamba wakati mimi nakwenda kurekodi, mimi nimeenda nimeweka verses kivyangu, P-Funk nani Professor J akaweka kivyake, Lady Jaydee akaweka kivyake, Juma Nature akaweka kivyake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sasa aliyemtafuta Babu Ayubu ni P-Funk, kwa sababu P-Funk ndo alisema aisee, kuna mtu nimemuona, namtafuta huyu mtu, huyu ndo anaweza kufiti hapa. Kwa alivyokwenda hapo, Ayubu, unaandika nini hivi, unaandika hivi nini, nikaenda nikaweka nyimbo, Professor J anakuja anaambiwa aisee, we ni noma, umetisha. Lakini baada sasa ya ndio mzee, ile sio mzee, ndo tukakaa mimi sasa na Professor J ndo tukaimba watu hawa wawili. Kuanzia naitwa Sergeant Mjemiro kwa niaba ya jeshi la polisi, nilikuwa nauliza zile helikopta zetu vipi? Mzee mabomba kutoa maziwa nchi nzima. Mzee hali ngumu, nasema tutagawana vya kwako. Jamani maafande, afande Miraji, afande Mzafaru. Ile sasa ndo tukasimama mimi na Professor J. Na hata ile ndio mzee, yani ile sio mzee, ni mtu huyu. Sio mzee. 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 Kwa hiyo ni mtu mmoja, lakini inaonekana tuko umati wa watu, lakini ni mtu huyu mmoja. Kwa hiyo ile nyimbo ya sio mzee ni watu hawa wawili, kwa maana mimi na Professor J tu. Ila kwenye ndio mzee ndo tulishirikiana mimi Babu Ayubu, Professor J, Lady Jaydee na Juma Nature.
Okay.
Naam.
Sasa upande wa malipo ilikuwaje kwenye hizo ngoma ambazo mmefanya? Ngoma ilikuwa ni ya Professor J au zilikuwa za Professor J? Babu Ayubu umepata future au ulishirikishwa kwenye zile ngoma? Kulikuwa na utaratibu gani wa kupata malipo? Maana zile ngoma mpaka leo bado zinafanya vizuri sana na sauti yako iko mule, inaendelea kupendwa siku baada ya siku.
Unajua zamani bwana, sisi ilikuwa unafanya mziki kama kipaji, yani unafanya mziki kama kipaji. Naweza kusema kwamba nikisema kwamba ile kwamba nakwenda ile kwamba kwa ajili ya kolabo nilipwe, si kweli. Lakini kupitia hiyo kolabo ndio maana hata leo watu wengi wakaweza kumjua Babu Ayubu ni nani. Kupitia hiyo kolabo nikajikuta mimi nafanya show, nazunguka na Professor J, tumezunguka kwenye matours tofauti tofauti ambazo pia nilikuwa nikilipwa, na baadaye na mimi pia zikanisaidia mpaka kuingia katika project zangu. Mfano kama mimi nishawahi kuimba ile mpenzi mimi nakwenda safari, penzi letu lilinde, kipindi kile. Baadaye nikaimba enyi wasanii enyi wa bongo mbona tupatani, ambapo nilimuimbisha Juma Nature, Sugu, Temba, Afande Sele, wote, lakini wote ni mtu huyu mmoja. Lakini naweza kusema future iliendelea kwa sababu hata baada nilivyokaa nikaona hali ngumu, njaa haina bounce. Unajua na mimi niliwahi kuimba mpaka taarabu. Nikaimba nyimbo inaitwa Cha Jakobe. Si nguruwe pita, sina mkuki mie. Waliniletea fitina mpaka nikafukuzwa kazini. Wakakesha wakitangaza kwamba mimi nimeshafulia. Nimepata kazi nyingine na kula mipesa kede kede. Wajifanya marafiki hawana lolote cha Jakobe, jamaa mmewaona. Hali ngumu hiyo, jamaa mmewaona. Hali ngumu hiyo mpaka nikaimba taarabu, nikaimba jipu la kwapa, umeona. Baadaye hapa katikati nikaimba singeli, mambo yakizidi unaweza nikaimba hata gospel, njaa haina bounce, imadi tu tunajisqueeze. Lakini sana sana mimi nilikuwa nimeweka zaidi kwenye mambo ya kuwa MC. MC Babu Ayubu kwenye maharusi, vipaimara, shughuli mbalimbali, concert na kutengeneza matangazo tofauti tofauti.
Tukirudi sasa hapo, unasema kwamba ulikuwa shuleni Makongo. Uongozi wa Makongo uliweza kukuelewa, na je, uliweza vipi kuiendo shule na tayari umeshaanza kuwa maarufu na sasa na tayari wewe ulikuwa ni kijana sasa kwa kipindi hicho?
Kwa bahati nzuri mimi nikiwa pale Makongo siwezi kumsahau Mzee Kipingu. Mzee Kipingu kwa asilimia kubwa, pamoja alikuwa kwamba ni mkuu wa shule, lakini alikuwa kama baba yangu mzazi, kwa sababu kuna wakati mwingine alikuwa ananisamea ada. Tulikuwa tukiingia kwenye madarasa wakioja kudai huwa watu ada, mimi alikuwa hanidai. Kwamba vyote nilikuwa naweza kuvi maintain kwa sababu mimi naweza kusema kwamba pale Makongo nimesoma miaka 8, kwa maana kuanzia pre-form 1. Zamani ulikuwa ukienda pale lazima uanze pre-form 1 kwa ajili ya kumwagilia miti tu, unaona, na kujifunza adabu ya jeshi. Alafu form 1 mpaka form 4 miaka mingapi hiyo? 4. Ukijumlisha na ule mmoja wa 5, ukijumlisha na 5 6 inakuwa 7. Baadaye mimi majibu ya form 6 hayakuwa mazuri kidogo, ikabidi ni risiti tena. Kwa hiyo mimi nisoma pale Makongo miaka mingapi? Karibu 8. Kwa hiyo nilikuwa naweza kuvi maintain Na kwa bahati nzuri mimi hela hii ndio ilikuwa inasababisha mimi nilipe ada, hela hii ndio ilikuwa inasababisha kipaji changu hiki hiki niweze kujiendeleza katika maisha yangu. Kwa maana mambo familia zetu unajua hizi mambo ni sitaki kuingilia huko. Kwa hiyo mimi naweza kusema hivi vyote nilikuwa na shule nahitaji na kipaji bado nakihitaji, na kupitia msingi ule ule ndio maana niliweza kusoma degree ya sociology na masters ya mass comm. Lakini kuna wasanii wenzangu wengi tu sitaki kuwataja, ukimuuliza ana cheti kimoja tu cha ubatizo, hata cha la saba kumaliza.
Sasa Babu Ayubu, kwa nini haukustiki kwenye muziki moja kwa moja? Maana inaonekana ni mtu ambaye una talent kubwa sana ya muziki. Kwa sasa pia muziki ni platform ambayo inawapa vijana maisha mazuri. Wewe mwenyewe unaona wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz wanaishi vizuri sana kupitia muziki. Na wewe talent hiyo Mwenyezi Mungu amekujalia. Kwa sababu gani haukustiki huko kwenye muziki ili ungebasti zaidi jina lako na ungekuwa mtu ambaye haushikiki kimuziki kutokana na talent ambayo unayo?
Unajua kila kitu mara nyingi vinakwenda na bahati. Kuna bahati, alafu kuna bahati, alafu kuna kipaji. Na kila mtu ana bahati yake na kila mtu, hakuna mtu ambaye hana kipaji. So kwa sababu kusoma, wangapi wamesoma? Mtu hajasoma lakini anamwajiri aliyesoma. Ndio maana nampenda mbunge mmoja anaitwa Msukuma. Hajasoma lakini amewaajiri waliosoma. Umeona? Wangapi ambao mimi nimesoma nao saizi ni wabunge na walifeli? Mfano kama Babu Tale, nimesoma naye, tulifeli wote, tukamwambia tukalisita akagoma. Akasema mimi sisomi, akili yangu haiko huko. Lakini sasa si mbunge, si mheshimiwa, mimi nakata viuno jukwani. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo kila mtu kuna jinsi Mungu alivyopanga. Mimi na huyo Diamond tumetembea kwa mguu kutoka Lugoda. Yeye anatoa nyimbo ya Cha Jacobe, mimi natoa nyimbo ya Cha Jacobe. Mimi natoa nyimbo ya Cha Jacobe. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa DJ Nico Track. Tumekwenda tumekabidhi pale kwa Dida, bwana mimi Cha Jacobe yangu hii, lakini wakati watu nawapa idea na kitu fulani wengi walikuwa wanielewi.
Sorry kidogo Babu Ayubu, hebu rudie hapo, wewe na Diamond Platnumz
Tulitembea kwa mguu. Yeye ndo ameleta kamwambie. Sawa, kuileta kaileta kwa DJ Nico Track kipindi kile ni Times FM. Mimi ndo nimepeleka Cha Jacobe kwa nani? Kwa Dida kumkabidhi. Kwa mara ya kwanza inapigwa. Tukaja kwa mguu kuvuka ile reli pale Kariakoo. Tukakaa, kuna sehemu fulani kuna mnakunywaga kuna ile juisi wanachanganyaga sio kama na unga ile zile juisi kwenye madeli pale Kariakoo. Tukanywa ile, huyu mtoto huyu unajua aliniambiaje? Ile Ayubu, kuna siku mimi nitapata mademu wakali kama Wema. Yaani
Kwa hiyo kumbe Wema ni ndoto yake ya siku nyingi.
nikamkumbusha sana mjinga huyu. Akaniambia sasa Ayubu, hivi kweli kuna siku tutapata mademu wakali kama Wema? Ipo siku. Aise, kumbe ukiwa umefikiria kitu ila mtoto mpumbavu sana, huwezi amini aliweza.
Kwa ni mwanamke ambaye alikuwa wa ndoto zake miaka mingi sana.
Sana. Na yani kamwambie, kamuulize bwana ulichokisema, baadaye uje nikabaki nacheka tu. Sasa baadaye ndio hivyo nini na nini, nikimaliza mfano kama kipindi kile na rekodi nyimbo namtumia nini na nini, lakini huwezi amini tangu Diamond anatoa nyimbo ya pili hatujawahi kukutana ile face to face.
Kabisa.
Kwanza inatakiwa pale Wasafi wafukuzwe wote, mimi ni kwanza pale niwe mtangazaji namba 1.
Una namba ya Diamond Platnumz?
Na ya nini? Nayo, lakini siyaona haijafikia hatua, yani ninayo, lakini inabidi tutakutana tu, lakini pale nikiangalia pale zipo nafasi zangu za kufanya kazi nyingi tu. Au mfano kama pale kwa Alikiba inatakiwa mimi nikienda pale nikae counter, yani mimi ndo msemaji, Mwijaku akae kule, mimi nikae kule, hao wote wamekuja tu kwa sababu ya njaa zao.